Hapa Tanzania tuna makabila mengi sana, na katika hayo makabila tunaweza tukapata rhythm tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa kuzipata zile rhythm za eneo husika, kama sisi hapa Tanzania tukichukua rhythm za Wakwere, sijui tukichukua Wahaya, Wasukuma, Wamakonde, Wadigo na kadhalika, kutoka katika zile ngoma zao ndo tunapopata mziki wa asili. Vile vile unapozungumzia tena mziki wa asili, ni mziki ambao mwingine sasa hivi vijana tumeamua kumodify, tunafanya mziki wa ubunifu, Afrofusions. Tunakamata melody tofauti za ubunifu ambazo ni zinatokana na rhythm chache kutoka katika hayo makabila, afu tunatunga na maneno yetu wenyewe. Mziki wa asilia kwa Tanzania, niseme tu ule ukweli, hauna soko. Kwa watu wale wa zamani wanaweza kukumbuka ile nyimbo, kwa mfano kila munu havena kwao, tulikuwa tunacheza unajua hadi kwenye maharusi manini, yani hivyo inazoeleka. Lakini sasa hivi traditional music labda mtu awe yuko kwenye mlolongo huo huo ndo ataipenda na ataifuatilia, lakini watu wengi hawajui. Nikikupa mfano kwa nini hapa Tanzania nasema bado. Juzi hapa hakuna mtu anayejua kama alikuja Oliver Mtukudzi kutoka Zimbabwe, lakini amekuja Wizkid. Tanzania nzima tunajua kuna Wizkid ameingia hapa. Mchango wetu ni mkubwa kwa sababu misingi ya nyimbo ya za asili tunakuwaga tunaimba conscious miziki ambayo iko kwa ajili ya harakati na kuweza kumfahamisha mtu akae kwenye mahara sahihi.
Like mama, nami nikuangaze baadaye, usichoke kunilinda mimi.
Serikali kama serikali ina mchango mkubwa tu. Serikali ina mchango mkubwa, lakini watendaji wake ndo kidogo kunakuwa kuna matatizo, na baadhi, sio wote. Sisi ambao tukitoka hapa tukienda nchi zingine watu wanajua kuna Watanzania wameingia. Jago wana perform matamasha makubwa sana Ulaya, lakini Tanzania hapa nani anayejua? Si wako tu Mwananyamala Kisiwani. Na kingine media nazo zinatakiwa zitoe support kubwa, kwa maana kila kitu ni media. Unajua media inaweza kafanya mbaya kwa, yani chungu kuwa tamu.